Simba na Yanga ambazo zimeshiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa. Nikianza labda na klabu ya Simba. Simba ni timu nzuri sana na pia imepambana katika mashindano mengi, ukiangalia klabu bingwa na NBC Premier League. Lakini kwa jinsi walivyocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua yao ya kuingia robo finali, mechi ya kwanza walicheza vizuri, lakini kuna baadhi ya position walizikosa. Kwa sababu gani? Wao wako nyumbani, alafu kuna wamekosa nafasi nyingi sana. Kibu Denis anakosa magoli ya wazi na wanashindwa kutambua kwamba wao wako nyumbani. Al Ahly amekuja kwa ajili ya kupata draw au kupata ushindi, amepata ushindi. Angalia alivyokuwa anacheza slow game, anacheza easy game kwa sababu anajua akienda nyumbani kwake ataenda kufanya vitu ambavyo Simba hataviweza. Na pia nasema ni moja ya game, lakini sijaona kama Simba ana muendelezo tena zaidi ya hapa. Nikija katika klabu yangu ya Yanga Africa, nimeona jana na watu wengi pia wameona mpira tuliocheza. Mamelodi sio timu ndogo. Tumecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, tumewaheshimu Mamelodi, lakini pia mpira tumeuonyesha kwamba sisi ni Yanga. Na katika mpira ule ule wa jana tumekosa baadhi ya nyota. Khalid Aucho hayupo, Pacome hayupo, Yao Tula Kwasi hayupo, lakini bado tumeonyesha nini? Nidhamu ya mpira. Na katika mechi ile ya jana tumekosa manyota zetu kama kadhaa, lakini bado tumeonyesha kiwango cha juu, hatukuruhusu goli wala na sisi hatukupata matokeo, lakini bado tunasema mechi bado haijaisha. Tukienda kule Afrika Kusini tunajua kuna jambo ambalo tunaweza kwenda kulifanya na tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mpaka marudiano ya mechi ijayo tunaweza tukapata wale nyota zetu kadhaa kama Aucho, kina Yao Tula Kwasi, kina Pacome, tunaweza tukafanya mambo mengi mazuri na tukashangaza Afrika kama jinsi tulivyoshangaza kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Ilikuwa ni hivi, wakasema hatuendi, hatufiki sehemu, hatimaye fainali. Na kwa hapo Afrika Kusini tunaamini tunaweza tukaenda tukafanya jambo na Yanga ikawa ni timu ya kwanza kufika fainali. Labda tu niseme kwa mfumo, nikianzia na Yanga, mfumo kama wa Yanga, Yanga walishazoea kabisa ni watu wa kufunguka. Yaani wakishapata mpira wenyewe wanafunguka nini, lakini kama jana ukijaribu kuangalia mechi ya jana, wachezaji wa Mamelodi Sundowns hususan ni mabeki wao wanatulia na mpira, lakini ma forward wa Yanga hawaendi, winga wa Yanga hawaendi. Kwa nini? Wana mbinu ambayo kocha Gamondi alishawapa kwamba hawa watu wako hivi, hawa mtakuwa mcheze nao hivi. Nakumbuka Gamondi alishapita kwenye ile klabu, si ndio? Kwa hiyo lazima waelewe kabisa hizi feedback ili wao tuende nao tunafanyaje. Ndio maana mpira wa jana ulikuwa unaona tunaenda kwa kuzuia, kwa kukaba na kwa kushambulia kitimu kama kitimu. Lakini baada ya hapo uliona kabisa kuna mambo fulani ambayo tumeenda yani sawa kabisa. Ndio maana matokeo hata ya jana ulijaribu kuangalia ilikuwa ni kidogo ni ngumu. Mamelodi kama Mamelodi ni timu kubwa sana. Hata matokeo ambaye aliweza kuyapata jana hakutarajia kama hii timu ni Yanga tunaweza kupata matokeo kama haya. Ndio maana timu yenyewe jinsi ilivyocheza ilicheza kitimu na ni baadhi ya nyota walikuwa wapo, ndio maana tumepata matokeo kama hayo. Ila kwa mechi kama ya Simba sidhani kama wana muendelezo, kwa sababu ukiangalia forward hawana, umeona Inonga ndo kama huyo pale nyuma anazunguka yeye kama yeye. Kwa hiyo bado game kwao ni ngumu sana, bado game kwao ni tough sana, kwa sababu huwezi ukasema japo mpira unadunda, lakini kwa klabu kama Simba ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, hali ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, bado hawezi kwenda kupita matokeo. Ukimwangalia kama kina Pistao wako kule na wanajua kabisa ni kitu gani wanatakiwa kwenda kukifanya. Hali katika kila mechi yake, hususan kama ya kwenda kuvuka kuingia robo finali, huwa kila baada ya dakika 15 anacheza kubadilisha mfumo. Kumbuka pale yuko nyumbani kwao, atacheza yani kwa hali na mali, si ndio? Kwa sababu ni bingwa mtetezi, yani ashachukua makombe mara mingi mno, na hii hatakubali kupoteza, umeona? Kwa hiyo lazima atacheza kwa tahadhari ya juu, kwa sababu hapa mpaka sasa hivi tunavyoongea bado ana advantage ya goli moja la ugenini, si ndio? Kwa akishafika kule na timu zetu kama za Tanzania, yani huwa hatujuagi kucheza na Waarabu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wale watajua kabisa hapa tunaweza kucheza mpira vipi na tuna matokeo vipi, umeona? Kwa hiyo game ndo kama jinsi ilivyo, na Simba ni kinacho cost asilimia kubwa ni kiungo na forward, hakuna. Ukiangalia mchezaji kama Saido umri umeenda, japo anacheza kweli, lakini umri bado mfanyaje, umri umeenda. Ile performance kama mchezaji bado hawezi. Simba ukiangalia pale kama mechi ile, mechi ya juzi wamekuja kufungwa goli moja, beki ni mmoja, wachezaji wako watatu. Nani Inonga akafanya kuokoa ule mpira ukakatika, golikipa akautoa, wakamalizia. Kwa sababu gani? Hakuna beki wenye ushirikiano. Shomari Kapombe Timu inashambuliwa, Shomari Kapombe yuko nyuma. Huyu nani kiungo namba 8, kiungo mshambuliaji yuko nyuma. Winga namba 7 yuko nyuma, utafanyaje? Amekuja kuingia Jose Luis Miquissone dakika za mwishoni kabisa, lakini ameingia hata dakika 2 akajaribu shoot on nani off target moja, lakini kwa ni shoot lenye nini lenye madhara. Inamaanisha kocha kwenye ile mechi yenyewe bado halikuwa yani kama vile yani hakuelewa sababu nifanye ipi, sababu nifanye ipi. Lakini ukiangalia kama Miquissone angeingizwa hata kipindi cha mapema angeweza kufanya jambo. Onana anaachwa nje mpaka dakika za mwishoni anakuja kufanyiwa sabu. Atafanya nini? Timu nzima imeshachoka, afa anaingia mwenyewe mwenye nguvu, hamna kitu.